Ya binadamu mpaka Mungu akaifurahia, mpaka akaona Yesu ateremke chini ili ile damu ya Yesu. Na nataka nikukumbushe siku ya leo ya kwamba Yesu si binadamu. It's not a human being. Si binadamu Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu si binadamu, hata malaika si binadamu, ni viumbe vingine tofauti. Sasa mimi na wewe ndio binadamu, binadamu, kwa sababu sisi ni wale tuliotengenezwa katika ile shamba la Eden. Eden ilikuwa ni shamba kama ile shamba ziko hapa, haina tofauti. Pengine akili yako unaenda, pengine zilikuwa ni shamba zingine tofauti, ilikuwa ni mchanga kama hizi. Shamba la Eden ilikuwa katikati ya Iran na Iraq, katikati hapo ndio shamba la Eden iko. Na tukipanda ndege hapa saa 1, ikifika masaa ingine 6, 6 hours tumefika Iran ama Iraq. So sio story, sio ni mambo iko. Tukitaka kwenda kuangalia hapa ndio kulikuwa na shamba la Eden, tutaenda. Tukitaka kufika katika Jerusalem, tutafika. Golgotha mahali kulikuwa na Yesu alisulubiwa, iko mpaka saa hii hapa iko. Tukipanda ndege hapa in the next 7 hours or 8 hours tuko Jerusalem na tumefika katika shamba la Eden. Kwa hivyo sio mambo ambayo ziko, ni mambo ambayo unaambiwa katika maandiko matakatifu ambayo ziko mpaka sasa. Jerusalem iko duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapi watu wa Mungu ambao wamebarikiwa? Nataka nikupanue akili yako kidogo, twende kidogo, ndio usifikirie historia. Unaweza fikiri hii mambo ni mbali. My sister aliniambia siku moja nikiwa mdogo, kijana mdogo, ukienda kanisani siku 40 hauna dhambi tena. Hesabu tu Jumapili 1, 2, ikifika 40 wewe kaa umehesabiwa kwenda mbinguni. Sasa mimi kwa sababu ni mtoto niliamini, lakini baada ya Mungu kunifunulia nikasema ile mambo alikuwa ananiambia Jumapili 40 ukienda dhambi yako imeisha ni uongo. Na alinidanganya kweli. Hesabu Jumapili moja, mbili, ikifika 40 ukienda kanisani wewe hauna maneno, ushasamehewa dhambi. Na neno inasema ya kwamba yeyote atakayeamini Yesu na kubatizwa ataokoka. Si kwenda Jumapili 40, si kuja kanisani. Kanisani watu wa Mungu wanakuja kuabudu Mungu na kufanyia Mungu ibada, lakini lengo ni kwamba uamini Yesu aoshe dhambi ili uweze kuwa safi mbele ya Mungu, uoshwe kwa damu ya Yesu Kristo ili ukubalike katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni ile kuishi katika Yerusalemu mpya ambayo tunajua ya kwamba ni mbinguni. Hiyo ndio lengo ya Yesu ilimfanya akuja aokoe mwanadamu hapa duniani, ni kwa sababu aoshe dhambi. Yeyote atakayekubali kutofuata dhambi ama kutofanya dhambi, anaakiri Yesu ya kwamba ni Mwokozi, kwamba nimewacha dhambi, anapata uzima wa milele, anapata uzima, anaishi milele na ile. Haleluya! Mungu anachukia dhambi. Hakuna kitu Mungu anachukia kwa binadamu kama kutenda dhambi. Ukitenda dhambi, Mungu anakuchukia, anasikia vibaya, anataka ubadilike, wachana na dhambi ili uweze kukua katika kibali, upate kibali cha uzima wa milele. Amri ya Mungu 10, mojawapo Anasema usizini, kwa sababu kuzini ni dhambi, na wote ambao wanazini wanaingia katika jehanamu. Usherati ni dhambi, na hiyo ndio nataka kuongea habari yake, hiyo dhambi. Kila mtu afanyaye usherati amehesabiwa kuingia katika jehanamu, si wa Mungu. Mungu anachukia usherati. Tutasoma katika maandiko hii karibu mara 70 imekataza watu kutenda dhambi ya usherati, kwa sababu usherati ni dhambi na tamaa ni dhambi, kwa sababu tamaa inaleta usherati. Sasa wale wote ambao wanazini, maandiko katika amri 10 ya Mungu anasema usizini. Haleluya, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kwenye kanisa, when you touch sin, people run away. When you touch sin, ukigusa dhambi, watu kutoroka kanisani. Lakini wakati unahubiri ubarikiwe, chukua gari, chukua shamba, chukua magorofa, ubarikiwe sana, watu wanakuja wanakuwa wengi. Lakini mhubiri akihubiri tu, akigusa dhambi kwa watu, na ndio ilinifanya nipigwe mguu yangu nikachomwa hapa na mkuki na mshale. Wewe hujapigwa kwa sababu ya kuhubiri Injili, nikawafungulia hapa, nilipigwa mshale ya sumu kwa sababu ya kukemea watu walikuwa wanafanya dhambi katika kimila. Nikachukua spika nikahubiri kwa ujasiri mkubwa, ikiwa Roho Mtakatifu akiniongoza. Wakachukua mshale wakanilenga, wengine wakachukua mawe wakanipiga, lakini Mungu aliniepesha na haya yote.